Who were killed by a matatu after it lost control and rammed into them. The driver of the 14-seater matatu plying Kisii-Kisumu route lost control of the vehicle and veered off the road, killing the man and his grandson at Miobo village. A cow that was grazing beside the road was also killed in the same accident. Eyewitnesses say Jeremiah Omari, age 64, and his grandson Brian Onsongo, 11 years old, were attending the cow outside their home when the accident occurred.
Venye tulikuwa kwa shamba tukiteremka hivi na maharagwe, kumwaga tu maharagwe chini, tukasikia pa, tukashindwa ni nini imekuwa barabara. Kukimbia tukakuta tu ni gari imeanguka.
Mwenye ameumia ni shemeji wangu. Nilikuwa nyumbani nimepigiwa simu kwamba kuna accident imetokea kwa njia. Kukimbia kufika hapa tukapata mzee amekufa na mjukuu na ng'ombe. Na ng'ombe na gari wanasema ilikuwa inatoka Kisii town ikielekea njia ya Kisumu.
Gari ikatoka huko, ilikuwa na speed, kagonga ng'ombe na mzee na mjukuu wake wakafa. So na watu wengine waliumia, karibu watu walikuwa around 18. So waliumia vibaya sana.
In other news, Rarieda Member of Parliament